Namba za magoli peke yake, lakini sisi tunaangalia mchango wake kwenye timu, na ameingia kwenye timu kipindi cha hivi karibuni. Kila anayejua mpira anasema pale Yanga wamepata mtu. Kwa hiyo ni kiasi cha yeye kuingia sasa kuanza kufunga na magoli. Mimi jambo naweka nalo ndugu zanguni, magoli yatakuja tena mengi tena ya kutosha kutoka kwa Joseph Guede. Ni swala la yeye kuendelea sasa. Hatua namba moja ambayo ni ngumu ni kuzoea mazingira ya timu na kuingia kwenye mfumo. Sasa ameshaingia, anaweza akalinki vizuri, anaweza akafanya hivi, ni kiasi sasa kutia mpira kambani. Akishafanya hapo, yatakuja magoli ya kutosha kabisa kwa Joseph Guede.
Tuyachukue maneno hayo ya haya.
Kwa namna ambavyo nimeona, unajua Guede amecheza michezo miwili, mchezo mmoja akiwa ameanza kwa kutokea bench na jana ameweza kucheza dakika zote 90 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini nikimwangalia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera ameingia kwa muda mfupi, unaona kuna vitu amevifanya ikiwemo mipira mitatu ya vichwa ambayo ameipiga amekwenda nje ya goli. Lakini adhabu ambayo alisababisha kwenye kisanduku kile, mimi napenda kuita kisanduku cha mwezi mchanga, ile D ya 18 ile aliwekewa mpira akataka kugeuka nao ili aweze kufunga, lakini vijana wa Kagera Sugar wakumpa nafasi wakamweka chini.
Naam.
Wa Dodoma Jiji.
Kagera hiyo nazungumzia juzi ya Kagera juzi.
Mechi ya Kagera ile.
Vijana wa Kagera Sugar hawakumpa nafasi wakamweka chini, ikawa faulu ambayo haikuzaa matunda kwa Yanga.
Umeeleweka.
Lakini pia jana nimemwangalia namna ambavyo aliweza kustruggle, sio kufunga tu, aliweza kutoa assist mbili ambazo kama Pacome Zouzoua angekuwa makini angeweza kuisaidia Yanga kuipatia mabao. Lakini umeona kwa namna gani ambavyo anajiposition kwenye eneo lake, lakini anatumia sana nguvu, na umeona hata vijana wa Dodoma Jiji walikuwa wanajaribu kumkaba wawili, wakimuona tu anakwenda kwenye mpira, mmoja kafika, mwingine yuko mbele yake anamsubiria.
Anasikilizia.
Kwenye ile mipira kugombania, unaona watu wawili wote kwa pamoja wanamkaba Guede. Sasa unajua kwenye mpira wakati mwingine striker anakuwa ana faida mbili. Kuna striker anakuwa na faida ile kazi kwanza striker ni kufunga.
Hiyo ndio shughuli yake kuu.
Hiyo ndio shughuli yake kubwa, kufunga. Lakini anaweza akawa anafunga lakini kwenye maeneo mengine asiwe na msaada. Lakini kuna mwingine sio mfungaji sana, lakini uwepo wake uwanjani unaisaidia timu kwa maana ya kwamba kupunguza idadi ya namba ya walinzi wa timu pinzani na watu wengine pia kuweza kufanya kazi ile ya striker. Sasa kwa namna ambavyo mimi nimemuona kwenye hizi mechi mbili, kwangu mimi naona kwamba ni mchezaji ambaye kadri anavyozidi kuendelea atakuja kuwa mchezaji tishio, na yeye kama ataielewa vizuri ligi, kwa sababu hivi anavyocheza anatakiwa afahamu kwamba bwana, kumbe wabongo ndo anavyocheza hivi.
Ana kitu. Wako hivi.
Sasa na mimi natakiwa nije na mbinu.
Ngwande ngwande.
Na kwa namna ambavyo nimemuona Guede, hata yeye ngwande ngwande anaiweza, kwa sababu jana kodi yake inamruhusu.
Kodi yake inamruhusu.
Kama ile moja ambayo beki wa Dodoma Jiji alipewa kadi ya njano, kama angekuwa mtu mwingine hawezi kuingiza mguu pale, lakini Guede yeye aliingiza mguu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye ana kitu, na kadri muda unavyozidi kwenda mbele pengine tutaona makubwa zaidi kwake, kama na yeye atajitambua kuona kwamba ligi hii tofauti na kule ambako nimewahi kucheza. Unajua ligi ya Bongo ni ngumu sana.
Ngumu.
Ndio maana wachezaji wengi wanawika huko wanakotoka, wakija hapa wanafeli.
Wakija hapa wanapoa.
Kwa hiyo kwa Guede kama atakwenda na spirit ambayo nimemuona nayo kwenye mechi aliocheza juzi dhidi ya Kagera juma ngapi ile na ya jana dhidi ya Dodoma Jiji, kuna kitu nafikiri anacho.
Tumpe muda.
Bwana, timu hizi kwenye kuwapa muda ni shida. Mi kwangu huwa napendaga sana watu wanataka kwanza yule aliyeondoka na huyu aliyekuja kuwe na utofauti, kwamba tumeleta mashine kweli, mashine ya kazi.
Watu wanataka mafanikio haraka haraka, wakupe muda.
Lakini moja ya kitu ambacho
Yule jamaa ana mtihani mgumu sana yule. Unajua yani katika vitu ambavyo babu unavizungumzaga kurithi mafanikio. Unajua ukikosa goli tunasema angopo mayele pale.
ni kazi sana, angegoma ile goli.
Lakini yeye karithi mafanikio ya Konkoni.
Alafu kweli.
Yeye amemsucceed Konkoni.
Okay. Sasa kwenye kitu ambacho kinakuwa na kazi kubwa sana kukitafsiri, nafikiri ni hali ambayo anaipitia Bwana Guede, Joseph Guede. Yaani cha kwanza kabisa, msisimko ambao umetengenezwa na hawa wasemaji kwenye hizi timu. Ukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club kule, Ahmed Ally kuna wakati anaweza akakubebesha zigo zito kwelikweli. Huu si ukuta wa Yeriko, huyu hapitiki, huyu si vitu gani. Yaani kinachokuja kutokea kwenye ule uhalisia wa kawaida sasa mnakwenda kuangalia sasa, je, tulichoambiwa na hichi kinachotokea ni kweli? Hao wengine wanakuambia bwana, tumeleta hilo striker si kikanyaga hapa umeme haukatiki kweli, na wakati shida ya umeme tunaiona iko pale pale.
Umeme unakatika.
Yaani Ile hali ya hawa wasemaji kuanza kuwatengeneza hawa wachezaji kwa kuwapa vitu ambavyo kwanza wao wenyewe hawajui. Yaani kama vile leo uzungumzie Joseph Guede, sijui eti ameambiwa kwamba si labda wewe ukishuka umeme unakatika, au labda wewe ndio bonge la steka, Yanga haijawahi kuwa na steka kama wewe. Yeye hajui, yeye anachojua anafanya mazoezi na timu, anahitaji kukopa.